Mtu wa Mungu, inawezekana umefikia hatua ya kupoteza connection ndani yako. Msukumo ambao mwanzo ulikuwa nao wakati unaanza hii safari haupo tena. Umefikia hali ya kuanza kuidoubt sauti yako ya ndani. Umepoteza hamasa. Umefikia hatua ya kuanza kudoubt kwamba pengine Mungu hayuko pamoja na wewe. Kwenye hii session nataka nizungumze na wewe mambo 7 yatakayokusaidia kuweza kutoka kwenye hali ya kukata tamaa, kuweza kutoka kwenye hali ya kujiona kwamba umebaki peke yako. Unaposoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Jambo la msingi unaotakiwa kulifahamu kuhusu Mungu ni kwamba Mungu hayupo kwenye maisha yako kwa ajili ya kukutumia wewe kuweza kutimiza mambo yake. Mungu yupo kwenye maisha yako kushirikiana na wewe kuweza kutimiza kusudi ambalo limekufanya uwepo hapa duniani. Kusudi la Mungu sio Mungu kuweza kukutumia wewe kama mabosi wa hii dunia. Kusudi la Mungu ni kushirikiana na wewe kuweza kufanikisha mambo hapa duniani. Ndio maana jambo la kwanza ambalo analifanya kwenye maisha yako ni kuhakikisha wewe unakuwa mtu bora, anakuendeleza, unaongezeka, unafanikiwa, alafu unatimiza kusudi ambalo amekufanya uweze kulitimiza wakati uko hapa duniani. Mambo 7 unayotakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, unatakiwa kufahamu na kuamini mpango mwema ambao Mungu yuko nao kwa ajili yako. As I told you kwamba Mungu ana mpango kwa ajili yako. Unatakiwa kupata huu ufahamu na kuamini kwenye huo mpango, kwa sababu kitu cha hatari ni kwamba dunia inapiga vita huo mpango, shetani anapiga vita huo mpango. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, usipoufahamu na kuuamini, utajikuta umetoka na kuingia kwenye hatari ya kuanza kutimiza mpango wako au kukaa kwenye mpango wa shetani. Jambo la pili unaotakiwa kulifanya ni kuchochea ufunuo uliopewa kuhusu maisha yako. Unapoanza kufuatilia haya mambo sawasawa, Mungu atakupa ufunuo. Pengine ni ufunuo kuhusu biashara ambayo unaifanya. Pengine utapewa ufunuo wa kuandika kitabu. Pengine unaweza ukapewa ufunuo wa kufanya huduma. Huo ufunuo unatakiwa kuuchochea. Huo ufunuo unatakiwa kuupigania ili uendelee kubaki kuwa hai. Kama hautaupigania, kama hautauchochea, huo ufunuo unaweza ukapotea kwenye maisha yako. Jambo la tatu, unatakiwa kuwekeza sana kwenye mahusiano yako binafsi na Mungu. Nikuhakikishie mtu wa Mungu, kwenye haya maisha unamhitaji Mungu kuliko ambavyo unafikiri. Ni vile tu ambavyo watu wamekuwa na kawaida ya kujidanganya kwamba wanaweza kufanya maisha kwa nguvu zao, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kufanya maisha kwa nguvu zake, kwa sababu Mungu ndio Alfa na Omega. Kwa hiyo unahitaji mahusiano naye huyu Mungu ili aweze kukufikisha sehemu ambazo kwa nguvu zako hauwezi kufika. Jambo la nne unaotakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba kipaumbele chako namba moja ni kutimiza kusudi ambalo Mungu amekufanya uwepo hapa duniani. Nataka ufahamu kwamba kuna makusudi ya aina tatu kwenye maisha. Kuna kusudi la Mungu, kuna kusudi lako binafsi na kuna kusudi la shetani. Kama hautaweka kipaumbele kusudi ambalo Mungu amekuumbia, unaweza ukajikuta umedondokea kwenye mapenzi yako binafsi na kuwa na shauku ya kukimbizana na mambo yako. Utakapokuwa unakimbizana na mambo yako, Mungu atajiondoa kwenye maisha yako. Hautakuwa na ulinzi, hautakuwa na msaada na hautafika mbali kwenye maisha yako. Jambo la tano unaotakiwa kuhakikisha unalifahamu sawasawa ni kuzifahamu hila za adui, kwa sababu ukweli ni kwamba shetani ndiye ambaye anapingana na mafanikio yako. Yeye alishajipambanua tokea mwanzo kwamba ni adui yetu anayetupinga kwenye maisha yetu kila siku. Kwa hiyo lazima uzifahamu hila zake. Kama hautakuwa unajua mitego ambayo ameitega kwenye njia yako, utajikuta unaanguka kwa urahisi. Jambo la sita ni kuhakikisha unawekeza kwenye maarifa ya kiroho. Mtu wa Mungu, hapa duniani kuna maarifa aina nyingi ambayo unahitaji ili kuweza kufanikiwa, na mojawapo ya maarifa ni maarifa ya kiroho. Lazima uelewe dimension za ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa namna gani. Ni jambo la hatari sana kukutwa na issue ambayo imetokea kwenye ulimwengu wa roho alafu haujui nini kinaendelea, haujui nini kimetokea, utakuwa uko hatarini, unajiweza ukajikuta umepoteza kabisa. Jambo la saba na la mwisho, unatakiwa kuhakikisha unafahamu this is your best chance ya kufanikiwa. Kwa hiyo usipoteze, usizingue. Hakikisha unamaanisha, hakikisha unaweka bidii, hakikisha unajidhatiti kutoboa kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.